Siku hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kukutana kina mama na kuelezana mambo mbalimbali ya ujasiriamali, mambo ya kupeana moyo katika kufanya kazi, mambo ya kulea familia na mambo hasa ya kiuchumi. Kwa hiyo lengo kubwa mimi kama mama yao, kama mlezi wao, basi nimeona ni vema kuwapa moyo watoto wangu, ndugu zangu katika kudumisha maisha ya mwanamke, kwa sababu mwanamke ni taifa kubwa, mwanamke ndio kila kitu katika jamii. Kubwa la kufanya kwanza ni kujiamini na kuithamini ile nafasi waliopewa, wasijibweteke, kwa sababu wanawake tunaweza na hasa tukiwezeshwa. Kwa hiyo nawasisitiza sana kina mama kuchapa kazi kwa bidii na kuifanya kazi kwa makini. Na obviously mwanamke ana umakini. Ukiangalia mambo mengi mwanamke anayofanya katika nyumba, analea watoto, analea baba, analea familia. Unajua familia zetu zilivyo ni kubwa, lakini kila kitu mama ndio tegemezi. Na mimi nasema mama ni kama chumvi. Chumvi ikiwa kwenye mboga unaona ni sawa tu, lakini siku chumvi hamna kwenye mboga ndio unaona kwamba hii kitu imekosekana, yani haina ladha. Kwa hiyo ni kama mwanamke anapokuwepo unaona hamna umuhimu wake, lakini once hayupo ndio unaona da, kumbe kuna umuhimu. Kwa hiyo mwanamke ana umuhimu sana, na mwanamke akipewa kitu anafanya kwa ufanisi zaidi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwawezesha wanawake kuwa wajasiri, na yeye mwenyewe ameonyesha ujasiri mkubwa katika kipindi hiki chake cha mwaka mmoja wa serikali yake. Ameweza kufanya mambo makubwa sana. Yeye ni jemedari wetu na ametutoa uoga. Nadhani kila mwanamke sasa hivi ameanza kujipa moyo, ametoa uoga kwamba sisi tunaweza na wanawake tunasonga mbele. Tumwombe tu Rais aendelee kuwatazama wanawake na kuwapa nafasi nyingi, bila kuwasahau watoto wetu wa kike ambao wanakuwa nao tuweze kuwasapoti nao jinsi wanavyokuwa wataondoa uoga. Niseme tu nishukuru kampuni yote kwa jumla ya SF Group of Company Limited kwa kutuwezesha na kutuwezesha sana sisi wanawake kwenye kampuni hii. Pia kuna asilimia kubwa sana ya wanawake ambao wanafanya kazi kwenye kampuni hii.
Ya mwanamume, mwanamke yuko nyuma. Mwanamke kazi yake ni kumshauri baba na kusaidia na kufanya hiki na kile. Mwanamke kazi yake ni kuangalia nyumba, kuangalia watoto, kuangalia mume, kuangalia kila kitu pamoja na maendeleo ya mwanamume. Kwa hiyo wanawake tunaweza kufanya kazi na tunashukuru sana. Leo siku yetu tunaienzi, leo ndo kilele cha siku ya wanawake duniani. Tunaienzi kwa kusherehekea namna hii. Wanawake pia tuna maendeleo, tunaweza kufanya maendeleo kwa sababu uwezo wa kufanya na uwezo wa kufikiri tunao. Kwa hiyo tunafanya makubwa tu tukisapotiana na waume zetu.